Umepatiwa nafasi kama ile ya naibu wa rais, wewe sio naibu wa rais wa jimbo, wewe sio naibu wa rais wa region moja, wewe sio naibu ya rais ya kabila moja, wewe ni naibu wa rais wa makabila yote ya Kenya. That when Kenyans went to the election to elect William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua, they were electing them to be president and deputy of the Republic of Kenya, not a deputy of a small region, not a deputy of a bigger community, not a deputy of a populous clan, but he is a deputy president of all the tribes in Kenya, whether small, whether big, whether short, whether tall. And we have to guide each and every leader in this country that, echoing what our president has said, we will never walk the route of tribalism. We will never. Mimi mwenyewe niliambiwa na mama yangu mimi ni Mbukusu, nikakubali sababu alikuwa hapo, akanionyesha mzee Barasa ambaye ndio baba yangu, akaniambia huyo ndio baba yake. Kama baba yangu ni mwingine tofauti, mama ndio anajua baba yangu ni nani. So we cannot allow anybody to take Kenya to a path of tribalism, to begin segregating this country among tribal lines, to begin saying that this tribe is small, this one is big. Each and every part of this country requires to be developed, regardless of whether it is a region where El Molo comes from and there are very few, or where this tribe comes from is very big. And I want to ask our deputy president respectfully, if he is not fit to be the deputy president, he can retire, he can go to run for governor of Nyeri, he can go to run for an MP for Mathira, he can go to serve as a village admin for a village in Nyeri County. We have to call him to order. Vile hii mjadala imeendelea namna hivi, mimi nimeambia waziri wa health, kama maendeleo inaenda kulingana na wingi wa watu, kama ati ndio mpate maendeleo kulingana na hesabu ya Rigathi Gachagua, ati ndio mkuwe na maendeleo ya serikali, ati mpaka mkuwe na watu wengi. Kama yeye anaamini katika maneno ya one man one vote, mimi leo naambia waziri Nakhumicha, hiyo vitu yako ya family planning usijaribu kuleta hapa Bungoma, peleka maeneo mengine, hatuwezi kubali kuleta hapa Bungoma hapa. Mambo ya kutudanganya ati tufanye family planning, family planning, alafu kwa mkono mwingine unasema ati one man one vote. Kuanzia siku ya leo watu wa hapa Bungoma, kama uko na bibi moja au bibi tatu, mambo ya family planning sasa ondoa, kama hiyo ndio njia ya kupata maendeleo kwenda kule mbele. Siko namna hiyo, kwa sababu huyu naibu ya rais mwenyewe ambaye analia, ambaye ameanza kampeni ya mapema ya kutoheshimu rais wa nchi William Samoei Ruto, karibu serikali yote amechukua. So bwana Rigathi Gachagua, kama unataka sisi tujipange na kuzaa watoto wengi, my friend, kama kuna watu wanajua kuzaana ni watu ya Bungoma na watu ya Kakamega. Kuanzia leo, kama hiyo ndio maneno ambayo wanasema, kama huko hapa tafuta bibi tatu. Mimi tu ndio mtaniruhusu nikuwe na moja peke yake, kwa sababu mpaka nikuwe na pesa nyingine pia ya kuwasaidia kusonga mbele.